Tabia ya kwanza ni tuseme upande wa wamama. Aina ya upande wa mama tunaowabeba kwa kweli wengi wanasababisha mpaka ndoa zetu zinavunjika.
Bana, karibu sana kwenye kipindi cha mtaani. Leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa ikiwa imetaradadi. Tumeona tukusogezee baadhi ya stori ambazo zinapatikana hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Bwana, leo hapa tuko mitaa ya Highway. Unapozungumzia Kasulu ni pamoja na kuzungumzia mtaa wa Highway. Nataka nizungumze na bodaboda tujue, je, ni tabia zipi ambazo bodaboda hawazipendi? Ni tabia zipi za abiria ambazo bodaboda hawazipendi? Tuenzetu. Vipi babu? Mambo ni aje?
Safi tu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Niangalie mimi hapa nazungumza na wewe. Wewe kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ayubu, mtoto wa Mzee Rafaeli, nazaliwa Kasulu mjini hapa. Najihusisha na bodaboda kama hivi unavyoona.
Okay. Hebu niambie wewe una muda gani kwenye bodaboda?
Kwenye bodaboda mimi na muda wa miaka 2 sasa.
Okay. Ni tabia zipi ambazo abiria wanazo ninyi bodaboda hamzipendi?
Kwa upande wangu mimi tabia walizonazo abiria wetu na kiukweli mimi hainivutii na siipendi ni pale unapokuwa na mteja anakupigia simu, unaenda unamkuta ndo kwanza yuko bafuni anaoga, yani anajiandaa. Kwa hiyo unapata wakati mgumu sana kuweza kukaa na kumsubiri, hali ya kuwa unatoka unamfuata kule njiani, wakati unamfuata kuna abiria wengine tayari wanakupigia simu. Kwa hiyo unashindwa namna gani ya kuweza kufanya, umwache yule umfuate huyu ambaye ameshakupigia. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata kubwa.
Kwa hiyo unalazimika kuwepo pale bila charging yoyote.
Hiyo ndio tatizo kubwa.
Tabia nyingine ama changamoto nyingine ambayo umewahi kukutana nayo ukasema yani kweli kazi ya bodaboda katika changamoto hii ilinigusa kwenye maisha yangu?
Kwa kweli kwa muda ambao nimefanya kazi ya bodaboda sijawahi kupata shida yoyote ambayo ukisema kwamba nijutie kufanya kazi ya bodaboda.
Ulishawahi kumbeba abiria alafu akaacha kukulipa makusudi?
Hapana, sijawahi kupata. Abiria wangu wote nawapata mimi, uzuri niwaelewa, ni watu wazima.
Unakumbuka labda pengine ulishawahi kuondoka na change ya abiria?
Hapana, sijawahi.
Ni kitu gani ambacho ukikiona bodaboda wenzio wanakifanya hukipendi?
Ambacho nakiona kwa bodaboda wenzangu na wanakifanya sikipendi ni tabia hiyo ambayo umetoka kuiongea kwamba mtu unaenda na mteja unamfikisha sehemu husika na kuishia yeye, anakupa pesa kubwa ukate nauli yako, wewe unaamua kuondoka na hela yote alokupatia wewe. Hiyo ni tabia ambayo tumeipata, yani niseme ni kama changamoto ambayo ipo kwa bodaboda. Mara nyingi ni bodaboda ambao wanafanya kazi majira ya usiku. Walio wengi hiyo tabia wanayo.
Big up sana mwanangu. Big up sana. Bana, ni tabia ipi ambayo wamekuwa wakiifanya abiria lakini bodaboda hawaipendi? Ndio mada yetu ya siku ya leo katika kipindi cha Mtaani. Tunaendelea kuwashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuhakikisha tunakuwa hewani, bila kusahau Kilima Digital Printing kwa kudhamini kipindi hiki. Lakini pia special thanks ziende kwao Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana maeneo ya Mtochai pale uwanja wa ndege hapa hapa Kasulu mjini bana. Bonge la shule na shule ya maana kabisa. Bana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje bana wajina?
Moja kati ya bodaboda ambao ni wa muda mrefu. Siwezi kukadiria miaka, ni wewe hapa. Kwanza una miaka mingapi kwenye bodaboda na unaitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Ushindi Ruben Muzi, ila wengi wamezoea kuniita Mr. Muha au dalali maarufu Kasulu, dalali wa mapikipiki Kasulu. Ndio mimi.
Bodaboda lakini pia dalali.
Bodaboda lakini dalali wa mapikipiki Kasulu. Huduma zote za pikipiki unazipata hapa kwangu mimi Mr. Muha. Ukija tu uhangaiki, unakuja Better Life Hotel unauzia Mr. Muha, wanakuleta kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo nina muda wa miaka saizi nina kama miaka 13 niko kwenye bodaboda. Lakini niingia toka sana, ila moja kwa moja ni miaka 13.
Wewe una miaka 13 kwenye bodaboda.
Miaka 13, kwa hiyo mimi ni mkongwe bro, ni mkongwe kabisa wa jina.
Bana, wanasema ukiona nyani amezeeka amekwepa mishale mingi Wewe ni bodaboda, hebu tuambie ni tabia zipi za abiria ambazo huwa wakizifanya wewe hauzipendi na zimesha kutokea ama zimewatokea bodaboda wenzako?
sana. Kwa upande wangu ni tabia nyingi tu ambazo abiria wakizifanya mimi sipendi, lakini naweza nikaainisha tabia za aina mbili. Tabia ya kwanza ni tuseme upande wa wamama. Aina ya upande wa mama tunaowabeba kwa kweli wengi wanasababisha mpaka ndoa zetu zinavunjika. Kuna mwanamke anapanda bodaboda anabinuka nyuma. Akibinuka nyuma, lazima niseme ukweli. Akibinuka nyuma, ukikutana na mama mkwe, mke au baba au mama, wanasema bodaboda wahuni. Bodaboda wako hivyo, kwa sababu mwanamke anakuwa ameonyesha ishara ambayo moja kwa moja ni kama uhuni. Kwa hiyo ni tabia ya baadhi ya abiria.
Ambayo mimi siipendi.
Wanakaa halafu wanabini.
Wanakaa afu wanabinuka nyuma. Sasa ukutana na mama mkwe, kali kazi ile inaonekana kama vile huyu jamaa mazingira sio mazuri ya kazi anayoifanya. Lakini tabia ya pili ambayo siipendi ni abiria wa simu bro. Abiria wa simu anakwambia bro, nichukulie nyama kilo 1, nichukulie unga, nichukulie baga, nichukulie hichi 16,000. Unachukua ukipeleka kule hayupo. Ukimpigia anakwambia bro, niko sehemu fulani, takutafuta muda mwingine nikulipe hela yako ulionitumia na ile ya nauli. Sasa kama unavyojua maisha ya bodaboda ni chini ya $1. Jioni kwenye mahesabu chuma ilipi.
Alafu ule msosi unawapeleka wapi?
Unapeleka nyumbani kwake ila unakuta hayupo. Anakwambia bwana, nikitoka kazini nitakulipa hela yako na hela ya bodaboda. Sasa sometime amekutuma hivyo vitu huna kitu, umeazima kwa washikaji. Kwa hiyo ukienda ndio hivyo mazingira yanakuwa tofauti. Hizo ni tabia aina mbili ambazo sizipendi kwa abiria, ila ziko nyingi tu. Hizo ni aina mbili ambazo unapaswa uzielewe. Ehe.
Kitu gani ambacho wakikifanya ama wamekuwa wakifanya bodaboda wachanga wanaoingia kwenye bodaboda, wewe binafsi unaumia moyoni, unasema ningeweza wasingefanya hivi?
Brother, ni vitu vingi, ila naomba niainishe viwili. Cha kwanza mbio. Bodaboda wengi wachanga wanapenda mbio bro, na mbio ni mchawi wa maendeleo. Mbio ni mchawi wa afya yako. Mbio ni mchawi wa hela. Ukipiga mbio bodaboda inafungua zile wanajiita jeti. Kwa hiyo kama umeweka lita 1 upate 50,000 au 10,000, unakuta unapata 2,000. Kwa hiyo mbio zinasababisha mtu ukose kipato kipungue, lakini mbio zinahatarisha usalama wa mtu mwenyewe, kwa sababu unaweza kukutana na kitu cha ghafla na nini ukapata matatizo. Kwa hiyo mbio ni sababu ambayo inanikera sana kwa bodaboda wale wachanga, hususan wale ambao hawajaenda shule kwa maana ya kupata elimu za usalama barabarani. Lakini kitu cha pili, kuchukua chukua vya watu. Bodaboda anabeba abiria, anampeleka sehemu abiria hamjui, akifika kule bodaboda anambadilikia abiria, anamnyang'anya vile alivyo navyo. Na ndio maana sasa hivi tumebadilisha utaratibu, vijiwe vyote tumevisajili, mwenyekiti, katibu na mhasibu na vijana wake wanakuwa wanafahamiana na wamepeana namba za nini. Kwa hiyo abiria akija kijiweni pale, anatakiwa tu apande namba ya bodaboda aliyoiona kwamba bwana nimepanda na mtu amevaa reflector labda namba 5, namba 4. Kwa mfano mimi ni highway namba 1, kwa sababu mimi ni mkongwe hapa, kwa hiyo ni namba 1. Kwa hiyo abiria akija anajua nimepanda kwa hii namba 1. Nikifanyia kitu kibaya tayari moja kwa moja anaweza akanishtaki na akanichukulia hatua. Hata abiria wenyewe pia huwaga tunawapa elimu kwamba mtupe ushirikiano. Ukija kijiweni usipande tu boda ukapanda, tafuta bodaboda ambayo unaona kabisa huyu bodaboda amekaa mazingira ambayo yananifaa mimi kama abiria. Ili kitokea tatizo unakuja unaripoti hapa, tunakusaidia. Ni mambo kama hayo. Ehe.
Miaka 13 ni mingi. Hem, tuambie neno la mwisho, Kasulu ni wilaya ya namna gani?
Kasulu ni wilaya nzuri sana. Bro, katika abiria wangu ambao huwa ninawabeba, watu wa mashirika ambao huwa nawadalalia mpaka pikipiki na nyumba za kupanga, huwa nawaambia hakuna mgeni aliyekuja Kasulu akakaa miaka 2 bila kununua kiwanja, bila kujenga. Kasulu ni maisha marahisi, Kasulu chakula kirahisi, Kasulu ujenzi rahisi, Kasulu kila kitu ni rahisi isipokuwa ukijituma. Lakini kwa upande wangu naona ni tofauti na wilaya zingine na mikoa mingine. Kasulu maisha ni marahisi sana sana sana. Kwa hiyo nakaribisha watu waje Kasulu, bodaboda aje ajitume, muuza nini aje, muuza kahawa na mambo mengine, wajasiriamali wadogo wadogo waje Kasulu. Kuna mzunguko. Kasulu kuna mzunguko. Ndio maana mimi nina miaka 13 niko hapa. Nina maendeleo, nimefanya vitu vyangu vingi, ila siwezi kuhama Kasulu eti naenda kutafuta maisha sehemu nyingine, na wakati hapa tu sijashiba. Ina maana Kasulu ina kila kitu. Nawashauri watu waje, pia nawashauri hata wale wanataka kuwa bodaboda waje highway wajiunge. Tunawakaribisha sana ili sisi tupumzike, wao wafanye hizo kazi na tushauriane, tuzungumze mambo mengi, tuweze kubadilisha mfumo wa maisha yetu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshachoka mpaka naamua kuwa dalali wa pikipiki na nini, nishachoka. Kwa muda mwingine nakuwa napiga bodaboda, muda mwingine naacha. Tunapeana mawazo mbalimbali na vijana ambao wanaingia ili tuweze kubadilisha mifumo ya maisha yetu. Kesho mtu akienda miaka 20 akirudi akute mfumo wa maisha yangu umebadilika, aseme bwana umepiga hatua bwana Mr. Muha. Ndivyo tunavyofanya.
Big up sana Muha.
Asante.
Bana, huyu ndiye bodaboda ambaye ana miaka 13 yupo kwenye bodaboda. Moja kati ya changamoto ambazo ameainisha, of course amezungumza changamoto nyingi sana, lakini kitu kimoja kikubwa ni kwamba baadhi ya abiria wamekuwa kivunja ndoa za hawa bodaboda. Unajua bodaboda ni kazi kama kazi zingine, kwa hiyo wanaofanya kazi ya bodaboda sio kwamba ni vijana, tayari wameshakuwa na wake zao, wana watoto, wana familia na vitu vingine. Lakini home sweet home, kwamba Kasulu ndio mji mzuri sana, mji ambao watu wengi wanaweza katafutia maisha, ni mji wa kibiashara, ni mji ambao uongozi ni mzuri. Kwa wale ambao hawafahamu, mji huu mbunge ni Profesa Joyce Ndalichako, lakini pia tunaye mkuu wa wilaya Isaac Anthony Mwakisu, tuko na mkurugenzi mzuri kabisa, lakini pia tuko na watu wengi ambao wanahakikisha Kasulu inakuwa ya kijanja.
Mimi mwenyewe bado nipo Kasulu na hapa Siami, kipindi ni Mtaani. Tunawashukuru sana Bwami Dubai Hotel. Tunawashukuru kwa kuendelea kutusupport na tunawakaribisha wadau wote ambao mnatamani kulala hoteli nzuri, comfort kabisa, unapata na burudani. Ni Bwami Dubai Hotel. Kuna lounge, kuna restaurant, kuna kila kitu pale ambacho wewe kitakuwa ni hitaji lako. Lakini pia kwa wewe mdau ambaye upo Kasulu umewekeza na unatamani kuprint bango, unatamani kudesign logo, unatamani kutengeneza mabango ya 3D, usisahau kwenda Kilima Digital Printing, kampuni nzuri inayopatikana mtaa wa Wajina TV. Ukija down tu kidogo utakuwa umepata huduma hiyo. Respect ziende kwa Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto, shule ambayo itatimiza ndoto za mtoto wako. Ni shule ya aina fulani ambayo wewe mzazi hautojutia kulipa ada, na kile ambacho utakuwa umekilipia hope ndicho ambacho utakachokivuna. Mimi naitwa Wajina, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Niko na binti Pianga Dawa nyuma ya kamera. Nasema salute sana, tuendelee kusupport, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tuambie wewe uko wapi tuje. Asante.